Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Niacheni tu maisha yangu, mwanadamu hawezi elewa maisha yangu, hawezi elewa kabisa. Mimi ni binti naishi kama vile mtu anayewindwa na ndege kweli. Maisha ninayopitia mnajua nyie. Kwani nimekataa nisioji mtu mmoja mmoja, kwa nini? Maana maadui wako wengi sana hapa na adui mhusika nimemsema.
Katika tukio la kushangaza, binti mwenye umri wa miaka 17, mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Kindi, amemuua mama yake mzazi Marieta Joseph mwenye umri wa miaka 67, mkazi wa kijiji cha Sambarai, wilaya Moshi, mkoani Kilimanjaro. Tukio hilo ambalo limeibua simanzi katika kijiji cha Sambarai, ambapo inadaiwa mtoto huyo kumuua mama yake mwenye ulemavu wa mkono majira ya usiku akiwa amelala kwa kumchoma na vitu vyenye ncha kali sehemu mbalimbali za mwili hadi kupelekea kifo chake. Kuzaa si kupata, kupata majaliwa, majirani wakaeleza kisa hicho kilivyotokea.
Hii familia, huyu mama aliomba hii nyumba hapa aishi hapo na mtoto wake. Alikuwa hapo na watoto wake wawili, lakini yule mmoja amesha ondoka anakaa huko sehemu za Karatu. Hasa huyu mama akawa anaishi hapa kwa muda, ameshaishi hapa muda mrefu sana. Basi akawa anaishi hapa vizuri na mtoto wake. Sasa mtoto anatangwa akiwa anasoma shule ya msingi, akawa anasoma vizuri shule ya msingi, akamaliza, akashinda, akaenda sekondari. Sasa akawa anaendelea hapa vizuri na mtoto wake, kwa sababu huyu mama naye ni mlemavu. Basi akafika mahali alipokuwa sasa mtoto ameshafika kidato cha 4, mwaka huu yuko kidato cha 4. Basi huyo mtoto akawa anaongea ongea kiajabu ajabu, tukashangaa. Muda wa saa 11 hivi ninavaa nguo sasa niende kanisani, nikasikia kama sauti yake huko barabarani, anaongea huko barabarani. Nikasema yule mtoto ameanza tena kelele saa hizi, na wakati ameingia ndani amelala vizuri, imekuwaje? Kasikia kelele huko barabarani, kaenda misa. Nilipofika hapa nikamuita mama yake, Makitu, mama Kitu, ili nimwambie huyo mtoto ni vipi, mbona nimesikia kama sauti yake huko barabarani. Nikamuita mama Kitu, mama Kitu. Makitu hakuitika, kengele cha misa kikagongwa. Basi nikaenda nikasema ngoja nitakuja kuonana naye nikirudi. Nikaenda kanisani. Nilipopandisha kanisani, mama mmoja wa pale kanisani sasa, ambaye yuko hapo kanisani karibu na kanisa kabisa, akanipigia simu akaniambia, mama pa, yule mtoto wa Marieta imekuwaje? Amekuja hapa kwangu, yuko hapa kwangu. Nikamwambia yuko huko kwako yeye. Akaniambia yuko hapa kwangu, gauni limejaa damu kuanzia juu mpaka chini. He? Kamwambia limejaa damu yeye. Nani amempiga? Akaniambia yani sijui, ni damu mpaka hicho kisuruali alichovaa ndani limejaa damu, mpaka sweta ya juu imejaa damu na gauni lote limejaa damu. Nikamwambia mama yako yuko wapi? Akaniambia usiniulize mambo ya mama yangu. Yaani anamwambia yule mama sasa. Basi mimi nikapandisha, nikamkuta amesimama kweli pale kwa yule mama. He, nilipomuona hivi nikamwambia Fra. Nilipomwita akaniambia unaenda kunihukumu huko kanisani gani unaenda? Unaenda kanisani gani bibi? Unaenda kunihukumu huko nini? Nikaenda zangu kanisani. Nikamwacha akaingia kwenye mahindi huko. Hasa alipoingia huko kwenye mahindi, kumbe alipoingia kule hapo nyumba, yani shamba la pili la kwangu hapo, ameenda kubadilisha zile nguo za damu zote, amefanyaje? Akavaa nyingine. Sijui hizo nyingine alikuwa amebebaje, sikujua. Basi akaingia mji huo hapo mbele. Alipoingia mji huo hapo mbele, sisi tukaja na wale wa mama wengine. Sasa tumetoka kanisani, kuna mama mmoja anamuita bibi yake mdogo hapo chini. Tukaja, nikasema huyu mama yake yuko wapi sasa? Na yule mama akaniambia hebu tuende tukamuone huyu mama yake amerudi kumpiga ama imefanyikaje.
Tukaja na wale wa mama, na mama mmoja wa hapo chini akatokea, mama kubwa. Basi tukafika hapa na makileo, nikamuita sasa mama, nikawa napiga huu mlango huku sasa, mama Kitu, mama Kitu, mama Kitu, mama Kitu. Nikapiga sijasikia na aitika. Nikasema mbona huu mlango haujafungwa? Umekaa tu ni stopa tu iko tena haijafungwa hii stopa. Kusukuma tu ule mlango ukafunguka. Haya, wakaniambia ingia tu, nikawaambia twendeni bana tuingie wote sasa, mbona mtu haitiki? Yule mama tukaingia naye. Tukafika mlango wa chumbani sasa huko ndani wanakolala. Mlango umefungwa. Piga, ita, ita. He. Nikasema huyu mama ina maana amelala kiasi gani? Na huyu mtoto ametoka saa ngapi huko ndani? Na mtoto yuko huko kwenye mahindi anakimbia huko. Na nimemuona ana damu gauni lote. Huyu mama imekuwaje? Tukapiga ule mlango haukufunguka, hakuitika. Basi yule mama mmoja tukachukua kigoda hapo jikoni, kamwambia yule mama, hebu panda dirisha la kule nyuma hilo ambalo limewekwa maroba mengi, waangalie na huko utachungulia huko ndani umuone huyu mama kama amelalaje hivyo. Basi yule mama akapanda pale kwenye kigoda, akaangalia kule kwenye dirisha, akaona mtu amelala chali pale karibu na mlangoni. He, akasema jamani, huyu mama amekufa. Nikamwambia amekufa yeye, mbona naona tu miguu na tangu tunamuita si ange nani angeitika. Yaani mwanzoni alikuwa mzima kabisa, tena alikuwa anasoma, ameingia kidato cha 4. Tangu mwanzoni hakuwa na nani. Hata huyu baba muulize, alikuwa anakuja hapa analima ili shamba, yuko hapo, wala alikuwa hana shida. Ila hicho kichaa tu kimeibuka kwa kuibuka wiki moja nzima basi. Ndio wiki hiyo ikafika Jumapili. Alianza Jumatatu. Yaani wiki ilipoisha ndio sasa kikachanganya moja kwa moja.
Kwa majina mimi naitwa Boniface John Asenga. Naishi kijiji cha Sambarai. Nikiwa hapo nyumbani nikapigiwa simu, yule mtoto ameonekana ana damu, nguo zake zina damu na mikono. Ndio nikaja nikiwa kama askari wa kijiji. Nilipofika hapa kweli mtoto haonekani, lakini mlango wa ndani umefungwa na hakuna aliyethubutu kuingia. Tukawa tunasubiri askari, na saa hizo nikawa nimeshampigia mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji alipofika na askari kweli walichelewa sana. Nikawa nimeshafanya juhudi, tumeshamtafuta mtoto paka tukampata na tukamkamata, nikawa nimemkalisha na subiri askari wafike. Askari walipofika ndio wakavunja mlango, kweli wakakuta mama ameshakufa na zile nguo za yule mtoto kumbe alikuwa ameshabadilisha nyingine. Ndio wakavunja mlango wakamchukua, wakachukua mwili wa marehemu, tukateremka naye tukampeleka KCMC, tukapeleka mwili wa marehemu KCMC, tukarudi tukaenda pale polisi Central, kuna vitu tuliandika andika pale, tukatoka tukampeleka mtoto Mawenzi hospitali. Kwa hiyo tulimwacha hospitalini wodi ya vichaa. Bado hatujaweza kubaini, lakini yeye mwenyewe alikuwa anapiga piga kelele, anasema mama wa jirani anafahamu ile tukio na mama yake hajafa, ni mzimu, ule ni mzimu uliokutwa ndani, ni mzimu, sio mama yake. Kwa hiyo bado hatujaelewa chanzo cha kifo cha mama ni nini, au mtoto alisababishwa na nini mpaka akaweza kumuua mama yake. Kwa kweli mimi navyohisi watu wengi wanaongea kwamba hii ni imani ya kishirikina kwa sababu huyu mtoto sio kawaida yake na wala haijawahi kumtokea kitu kama hiki. Sababu alikuwa anaonyesha mpaka kidole, anasema kidole hiki na siri nyingi sana, kidole hiki na siri nyingi sana. Sasa yani hatuelewi.
Jeshi la polisi tayari linamshikilia mwanafunzi huyo ambaye uchunguzi wa awali umebaini kuwa na matatizo ya upungufu wa akili, ambapo anapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kilimanjaro ya Mawenzi. Rodrick Mushi, Watetezi TV, Kilimanjaro.